Sasa labda Mheshimiwa Waziri, ningesema tu kwamba lengo kubwa la ziara yangu hii ambayo bahati nzuri imeanzia hapa kwako ni kufuatia kikao chetu ambacho tulikifanya Dar es Salaam, natumaini ilikuwa mwezi Juni kama sikosei, mwanzoni pale, na tukakubaliana kwamba tutaimarisha haya mashirikiano kati ya Tanzania bara na Tanzania visiwani kwenye sekta ya mifugo. Niseme kwamba pengine watu wanaweza wakashangaa kwa sababu wizara yetu hii Mheshimiwa Waziri sio ya muungano, lakini mara zote nimesema wizara hii ina mazao makubwa matatu: nyama, maziwa na ngozi. Na pamoja na kwamba wizara sio ya muungano, lakini unywaji wa maziwa, ulaji wa nyama na uvaaji wa mazao ya ngozi ni ya muungano. Lakini pia nirejee kauli ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan wakati akiapisha viongozi mbalimbali, amesema hii kauli, ameirudia na ninukuu, alisema hata kwa zile wizara ambazo sio za muungano bado wanafanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nao washirikiane. Na ndio maana mimi na dada yangu Mariam Sadala kwa kweli tunashirikiana na tunaamini kwamba mashirikiano haya yataendelea kwenda mbele sana. Kwa hiyo lengo la kwanza ni la kudumisha haya mashirikiano, na mimi naamini yataendelea vizuri, na kwa kweli nikiri mapokezi tuliyoyapata na hata wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri kusema nasi tuje tukusalimie, tunadhani ni jambo kubwa kwetu. Nadhani hilo niliweka bayana mbele yako. Lakini jambo la pili na la muhimu sana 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 ni kuona jinsi gani tutaboresha sekta hii ya mifugo katika pande mbili za muungano, kwamba kama kipo ambacho tunaweza tukanufaika kutoka bara huku Zanzibar wanufaike, lakini pia na upande wa Zanzibar kama lipo la kujinufaisha kutoka bara nao wanufaike. Sasa yapo mambo machache ambayo nimetumwa na waziri wangu kuja kuyafanya, lakini lipo pia ambalo amenituma kinaga ubaga ni kueleze kwamba sisi ni waumini wa uhimilishaji. Kwa lugha ya Kimasai wanaita artificial insemination. Mheshimiwa Waziri, mimi ni Masai, kwa hiyo huwa nikitania kidogo Masai ni mimi mwenyewe. AI artificial insemination, na nimefarijika sana kuona kwamba na ninyi Zanzibar hilo linatumika. Tunaamini hilo kwa sababu ule uhimilishaji una faida nyingi, pamoja na mambo mengine inaepusha magonjwa, lakini vile vile unatumia gharama ndogo kwa ajili ya kuzalisha ng'ombe wengi, kwa sababu kwa mfano dume moja la kawaida tu katika mazingira ya kawaida anaweza kupanda ng'ombe 25 kwa mwaka, mimba zikatungwa. Lakini pale ambapo utatumia njia ya uhimilishaji, basi dume huyo mmoja anaweza kupandisha ng'ombe 120,000 kwa mwaka. Na tunaamini kwamba mashirikiano haya yataongeza wigo wa utengenezaji wa mbegu hizo za mirija hata huku Zanzibar. Sasa waziri mwenzio Mheshimiwa Mwashimwe Mashauri Ndaki pamoja na salamu zake anasema, wewe hapa Mheshimiwa Waziri, katika sekta hii ya mifugo sasa una ng'ombe takriban 90,277 Zanzibar hapa. Katika hao 90,277 ng'ombe 7,650 ni wa maziwa. Sasa mwenzio Mheshimiwa Ndaki amesema katika hao ng'ombe 7,650 na pengine hata wale wa asili ukiamua kupandisha kwa njia ya mrija, yeye anasema atakupatia mbegu straws 1,000 bure bure, kwa maana atalipia, wizara yake italipia. Lakini akaenda mbele zaidi akasema, lakini bwana, hiyo ukishamhakikishia kwamba hao ng'ombe wapo wakuja kuhimilishwa, yeye atakuja Zanzibar kuzindua kampeni ya uhimilishaji Zanzibar. Jambo la pili ambalo pia nakuja kuangalia ni masuala ya malisho. Kama nilivyosema awali, ukiangalia nchi nzima hii Tanzania, tumebarikiwa kuwa wa pili Afrika kwa wingi wa mifugo. Sasa tunatamani tubadilishe Zanzibar Iwe ni kitovu cha uzalishaji vile vile wa mifugo ya kisasa. Nasema hivyo kwa sababu tusiangalie Zanzibar kwa jinsi tu ya Wazanzibari waliopo, tuangalie Zanzibar jinsi ambavyo ni kitovu cha utalii. Kwa hiyo tuangalie ile mahitaji ambayo yanahitajika sana hapa ya mazao ya mifugo. Nafikiri hilo tukiliangalia hivyo tutakuwa, kwa hiyo ni soko kubwa sana, na mimi nadhani Mheshimiwa Waziri tutafanikiwa. Kwa hiyo tutaboresha kadri ambavyo tukishamaliza baadaye ziara ya kutembea, tutaona ni maeneo gani ambayo tunaweza tukaboresha, lakini tunadhani eneo la malisho, Mheshimiwa Waziri, ni la msingi sana. Mara nyingi kilio cha wafugaji wengi wa asili na wa kisasa nafikiri ni eneo la malisho, na ndio maana nimekuja na mtaalamu mkurugenzi huyu wa masuala ya malisho ili tuone ni jinsi gani ambavyo kwa kweli tutaleta ule utaalamu wetu kule. Mheshimiwa Waziri wetu sasa, Mheshimiwa Mashima Mashauri Ndaki ameanzisha kampeni kubwa sana ya malisho hasa kwa mbegu maalum inaitwa Juncao, ambayo ni mbegu ya majani tembo iliyoboreshwa China, tukarejeshewa hapa. Tunataka tuone jinsi gani tutasonga mbele, na nimemleta makusudi Dr. Simwe. Natamani tuone kwamba tuna Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Ndaki anapoanza ile kampeni ya upandaji wa malisho Tanzania bara, mimi naamini kabisa kwamba Mheshimiwa Dr. Nasro utaitikia hilo na wewe huku Zanzibar nalo tuanze hivyo hivyo, ili twende pamoja na tuone kwamba tunaweza tukafanikiwa kiasi gani.
Kwanza nimshukuru Waziri wa Mifugo na Uvuvi kwanza kwa kusema kwamba atatupa mbegu bure kwa ajili ya upandishaji wa viazi mbatata. Hili kwa kweli tunashukuru na mpe salamu kwamba tumelikubali,
Amen.
na yeye atakuwa ndio mzinduzi mkuu wa hiyo kampeni ambayo anaitarajia. Kwa hivyo mpe salamu nyingi sana, ambie Waziri wa Kilimo anakupongeza kutokana na kuona mbali katika kuhakikisha kwamba shughuli hizi tutaziendeleza kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma ambazo ni muhimu katika taifa letu na kwa ajili ya kujipatia kipato na kuinua kiwango cha pato la taifa. Na tuko tayari kusaidiana katika mambo ya malisho, kwa sababu bila malisho nafikiri hakuna kitu. Malisho yaliokuwa bora ni muhimu katika kuhakikisha kwamba uzalishaji wetu unaendelea. Kama tunavyofahamu, bila chakula hakuna uzalishaji. Lakini tayari mkianza kutuletea malisho ambayo yana virutubisho vingi, nahakikisha kwamba kazi yetu itafanyika vizuri. Kama tunavyofahamu, katika watafiti wengi wanatuambia kwamba hapa pana tatizo la chakula cha mifugo. Nafikiri na hili tulichukue, kwa sababu tunajua bila lishe bora uzalishaji.